Ilikuwaje ulifika hatua sasa useme ukatangaza in public kama sasa hivi mimi nimeokoka na ninafanya huduma?
Okay. Kwanza ilinichukua muda, lakini nafikiri ni muda wake ulifika, kwa sababu unajua kitu wito, sababu kumtumikia Mungu ni wito, na mara nyingi unapokuwa nao unakuwa kama mimba, umeona, unakuwa upo ndani la na unakuwa na mimi yani siku moja lazima nitakuja kuhubiri. Au ukiwa na mtu unaongea naye, wewe mbona unaongea kama mchungaji wewe, au unahojiwa labda wewe kama mtumishi, unaona kama mtumishi mimi, mtumishi.
Yes.
Lakini ile inakuwa kama ujauzito. So kila kitu kina muda wake. Yaani muda wake ukifika hauwezi kuzuia. Ndio maana utaona hata mama mjamzito anaweza akawepo, akaenda akaoga, akafanya nini, na mtoto atoke. Lakini miezi ikishafika 9, ikishafika 9, hata akijibana hivi, hata akijibana hivi atatoka tu.
Yes.
Kwa hivyo mimi utumishi ni kitu kilichokuwa kwangu kwa msingi since then and then. Nimeenda nimehubiri kwenye vijiji vingi Dodoma, nimelalia kwenye ngozi ya ng'ombe kabisa, nimeenda kuhubiri na kupeleka injili kwa baskeli kwa muda wa masaa 3, masaa 4. Kwa mwaka mzima nilikuwa ndani.
Okay.
Nilikuwa nafanya ndani, nilikuwa naombea watu, nilikuwa nagusa watu, isipokuwa nilikuwa siposti hivi kwamba posti 8 zote kuhusu maombi, posti 9 zote kuhusu maombi, no.
Yeah.
Nilikuwa mambo ya harusi, naweza nikaposti harusi kabisa na nini, au nikaendesha ibada, ila ibada katikati nawacha wanaomba, nachukua nani pikipiki naenda kwenye UMC.
Yes.
Umeona, lakini currently this time tunafanya kazi ya Mungu.
Sasa. Okay.